Chonganishi, hukumu ya Mungu inawaona. Basi sasa, wanajamii, napenda kutoa rai kwenu, msitutenge. Haya mauaji yanayotokea ni kwa ajili ya imani potofu zinazosababisha sisi tukose haki zetu za msingi. Sisi pia tunapendwa kuitwa wapenzi, kupigwa busu, kutoka auti, kwenda bichi kufurahi na wapenzi zetu. Jamani, tunaomba sana sauti hii wafikie waume zetu, wapenzi zetu, msitutenge tafadhali sana, tuwe pamoja na ushirikiano. Asante.
Niliombe bunge letu la Tanzania ambalo linashughulika na uundaji na utungaji wa sheria ambazo sheria hizi zitatuweka sisi tuwe huru na tuweze kufanya kazi zetu kwa ustawi na kuijenga Tanzania yote kwa pamoja bila kujali jinsi ya mtu yukoje. Bunge la Tanzania linahusika kwenye utungaji wa sheria. Jeshi la polisi limekuwa likiingia katika mkwamo wa kutekeleza au ufuatiliaji wa kesi ambazo za watu wenye ualbino. Kama bunge la Tanzania litakuwa linanisikia na wabunge wetu ambao tumechangia kuweza kuwachagua, kama sisi watu wenye ualbino ni moja ya watu ambao tunaopiga kura na kuwapigia kura wabunge hawa, waweze kuelewa kwamba wanapokuwa bungeni waweze kujitahidi kutunga sheria ambazo zinaweza zikawasaidia askari wetu waweze kuvuka mipaka na kuwasaidia upelelezi kwenye mipaka ya nchi zingine. Kwa hiyo tunaiomba Tanzania iweze kutunga sheria ambazo zinaweza kuwarahisishia askari wetu wanapofanya upelelezi wao kuhusiana na kesi hizi, wasikwame sehemu yoyote, iweze kutunga sheria ambazo zinaelekeza kuweza kuadhibu watu wanaotoa unyanyasaji au ubaguzi au kutoa majina ambayo yasiyofaa kwa watu wenye ualbino.
Unapoua watu itakutesa mpaka maishani mwako. Hakuna kitu kibaya kama hiki. Utakuwa unaona kila siku hapo yule marehemu anakuijia. Na mbaya zaidi, kama mtu hujawajibika, mwisho wa siku utakuta kama pressure na vitu vingine. Mimi niwaombe tusimameni imara. Na mimi nilishawaambia watu wa albinism, likitokea popote lazima kinuke tu. Lazima tukinukishe. Hatutanyamaza, tutapiga kelele kwa njia yoyote ile, na hakuna wa kutuzuia. Hii ni nchi yetu sote. Mungu ibariki Tanzania.
Muendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ambalo limedhamiria kutokomeza matukio ya kihalifu yanayowahusu wenzetu wenye ualbino, lakini na matukio mengine ya kihalifu kwa ujumla wake. La msingi ni kutoa taarifa zitakazosaidia kupatikana kwa watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu. Ndugu zangu, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, matukio haya baada ya kuona lile tukio la mwaka la kipindi hicho, watu waliendelea kujipanga, na tangu mwezi wa 11 mpaka sasa tunapoongea, hatujapata tukio lolote la aina hiyo katika mkoa wetu. Hatutarajii liwepo na hatutamani liwepo, na kwa sababu hatutarajii liwepo na hatutamani liwepo, ndio maana tumechukua siku ya leo kuweza kukumbushana kwamba yawezekana mwaka 2022 sasa imekuwa muda mrefu, hapa katikati binadamu wanaweza wakafanya nini? Wakajisahau. Sasa tuchukue nafasi kwa ajili ya kufanya nini? Kujikumbusha mambo ya msingi ya kufanya ili kundi hili na Watanzania wengine wanaoishi Mwanza waendelee kuwa salama. Elimu kwa wananchi. Wakaguzi wa kata mko hapa, niwakumbushe, niwasisitize sana, toeni elimu kila siku ya makundi yaliyo kwenye mahatarishi mbalimbali, waelimishe wananchi, lakini yaelimishe yale makundi ili yasiingie kwenye mazingira ambayo yanaweza yakafanyiwa matukio ya kihalifu. Wananchi wa kata zenu wanahitaji nini? Bado kuna watu wengi kuamini mila potofu, ambapo imani za kishirikina watu wakishaamini sana hufanya vitu vya ajabu. Tuzidi kuwaelimisha.
Na elimu hii ambayo mnaendelea kuitoa, ukiitoa vizuri inavyotakiwa, ukawafikia makundi yote, lakini elimu yenyewe ikawa shirikishi. Shirikiana na viongozi wa dini, shirikiana na watu maarufu, shirikiana na wazee,